Tuna afua nyingi zimelenga hilo kundi, na sisi kama viongozi kwenye jamii tuna eneo la msingi kabisa kusimamia hizo afua, na tukitambua hasa kwamba tuna makundi mbalimbali kama viongozi, ikiwemo watoto, kuna makundi ya wazee, vijana. Naamini tunawasaidia vijana kuwapa mikopo, kina mama kuwapa mikopo na vitu kama hivyo. Lakini hili kundi la watoto, jukumu letu sasa kama wenye viti wa kamati za maendeleo za kata ni kuhakikisha hawa watoto wanafikiwa na huduma hii ya lishe kwa wakati. Mtoto asifikiwe wakati tayari kashaharibika. Bahati mbaya sana, matatizo ya utapiamlo yasipotibiwa wakati akiwa mtoto angali mteta, madhara yake ni ya kudumu. Ni ya kudumu kwa maana ya uwezo wake wa kufikiri, lakini pia hata utendaji wake, ile physical performance zake mbalimbali, ikiwemo hata uwezo wake wa uzazi wake. Mara nyingi mtoto pia aliyedumaa ana chance kubwa ya kuzaa mtoto aliyedumaa akifika siku akija kuzaa. Kwa hiyo kimsingi ni tatizo linaloathiri nguvu kazi ya taifa letu, na ndio tija ya sisi kuwepo hapa na sisi kuona tuna sehemu gani, kipande gani cha kufanya kwenye hili chini ya miaka 5 kwa huduma za lishe ili tuweze kumpata mapema. Bahati mbaya sana mtoto akishavuka miaka 2, ikiwa kama mtoto amedumaa mfano, huyu mtoto hilo tatizo la udumavu halitibiki. Maanake ni moja kwa moja huyu mtoto tayari tumeandaa mwananchi ambaye hana tija, haongezi nguvu kazi kwenye taifa letu. Na sote tunafahamu umuhimu wa nguvu kazi kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa kuyazingatia hayo, niombe sana japo kwa kifupi, ili zoezi tuli acknowledge, tulitambue, tukilikuta huko kwenye kata tufahamu watendaji wetu wa kata walisainishwa hii mikataba na wanafanya chini ya mwongozo wa huo mkataba. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kutekeleza siku za afya na lishe. Baada ya kutekeleza ile siku za afya na lishe, wale watoto wote watakaoonekana wana tatizo, namba zao za simu zinachukuliwa na wanaunganishwa na kituo cha afya kilicho jirani kwa ajili ya kupatiwa matibabu na kusaidiwa. Lakini lengo letu la mwisho au maono yetu makubwa zaidi kama kitengo cha lishe ni kuona hili tatizo la utapiamlo linapotea na kutokomea kabisa. Hapo nyuma tulikuwa tukiandaa siku za afya na lishe tunaandaa tu uji, lakini tukagundua tuna makundi mengi ya chakula. Kwa nini tupike uji tu? Sasa hivi ndio maana kuna mabadiliko kwa baadhi yenu ambao tunawasiliana na watendaji wenu wakati mmegundua kuna mabadiliko kwamba hatuandai tena uji. Tunataka tutumie vyakula vyetu vyote vya asili tulivyonavyo Mbeya. Sawa eh? Vyote tulivyonavyo Mbeya ili tukinge utapiamlo. Tusijikute tunalazimika kutibu. Na hasa ikizingatiwa wadau wetu waliokuwa wanatuwezesha kutibu utapiamlo wanatupa vyakula dawa kule hospitali na nini, wadau hao sasa hivi hatunao tena. Kwa njia salama na pekee ni kumkinga huyu mtoto asipate utapiamlo. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana kama wenyeviti wa kamati za maendeleo za kata, naamini tumeweza kuliona hilo. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la kwanza, lakini jukumu letu la pili ni kuhakikisha kwamba tuna hii program ya ulishaji wa utolewaji wa vyakula mashuleni inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Lengo la hii program ya kutoa chakula shuleni ni pia tumelenga yule yule adolescent, kijana balehe. Kijana balehe tunategemea yuko kwenye umri wa kuzaa, lakini pia ndo umri viungo vyake vya uzazi vinakomaa. Kwa katika hichi kipindi huyu kijana balehe kama anashinda na njaa toka asubuhi hadi jioni, maana yake tunaandaa huyu kijana balehe apate azae mtoto ambaye hana vigezo vyote vya utimilifu. Kwa hiyo kijana balehe pia ni kundi lingine ambalo tumewalenga huko mashuleni. Kwa hiyo lengo ni kwamba huyu mtoto kumwelimisha mzazi kwamba whether huyu mtoto ungekuwa naye nyumbani ama angekuwa shule, bado ana bajeti yake. Hata angekuwa nyumbani angekula mchana. Sasa kwa nini mzazi uassume kwamba huyu mtoto kwamba kwa sababu yuko shule kwa hiyo hatakiwi kula? Kuna baadhi ya mikoa tangazo hili lilivyotolewa kwamba tusichangishe chakula, kuna baadhi walifurahi, kuna baadhi walijiorganize wao wazazi baada ya kuona umuhimu na kuelewa tija na kuona pia inavyoongeza ufaulu. Wao wenyewe walisimamia kwamba hapana, sisi tutaendelea kama wazazi, na wakawa na kamati zao za wazazi kwa ajili ya kuendesha zoezi hilo. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo tunapaswa kulisimamia kama wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, kuhakikisha swala la utolewaji wa vyakula mashuleni walau mlo mmoja linafanyika.